Perfect One Mix TV.
Itilia shaka kama wataalamu wa afya, ambalo nchi nyingine zina cha kujifunza kutoka Tanzania.
Moja, tuseme teknolojia iliyotumika kuzalisha hizi chanjo. Kwa mfano, chanjo ya Pfizer BioNTech wametumia teknolojia inaitwa messenger RNA. Ni material ya vinasaba vilivyotoka kwenye kirusi, lakini vikawekwa kwenye mazingira ambayo ni ya kutengenezwa. Tunasema ni synthetic virus. Ni tofauti na ile unachukua kirusi, unamuua, unampunguza nguvu, unamuingiza kwa binadamu ukijiridhisha usalama wake. Hii ni teknolojia mpya kabisa ya Waingereza. Hii AstraZeneca, Waingereza naona na kampuni ya Waingereza na Swedish imetumia na yenyewe teknolojia ambayo haijatestiwa tena. Wamechukua kirusi kutoka kwa sokwe mtu, chimpanzee adenovirus, na kile kirusi hakina madhara kwa binadamu, wakaingiza kwenye kile kirusi sehemu ya kinasaba cha kirusi cha corona. Hiyo nayo teknolojia mpya. Kwa hiyo kile kirusi cha sokwe mtu kikawa tu kimebeba kile sehemu cha kinasaba cha corona. Hizi teknolojia mbili, ya Marekani na ya Uingereza, hazijatestiwa tena, hazijatumika kabla ya sasa hivi. Kwa hiyo teknolojia mpya, na hizi ndio zingehitaji ziingie kwenye majaribio ya muda mrefu ili kujiridhisha. Ile ya Warusi, ya Wachina wao imetumia teknolojia hii ya kawaida tulioizoea. Unachukua kirusi unamuua, kimuua, unahakikisha kwamba hata kuwa na kirusi mwenyewe wa corona, unamuua, unahakikisha hata kuwa na madhara kwa binadamu. Lakini akitengenezwa sasa kama chanjo, akiingia kwa binadamu, mwili unasisimka, unazalisha kinga dhidi ya ule ugonjwa. Ile teknolojia ile inafahamika, tumeizoea. Lakini hizi nyingine ni mpya, na kwa sababu ni teknolojia mpya na zinahusisha sasa miili ya binadamu, sisi tunasema pengine majaribio yangeendelea kwa muda wa kutosha ili kujiridhisha na athari zote.
Profesa Mgaya, ni jambo gani wa Tanzania wanaweza kujifunza kutoka kwa raia namba moja, Rais Dr. John Magufuli, lakini vile vile si Tanzania peke yake ama Watanzania, wana Afrika Mashariki, wa Afrika, dunia kwa ujumla ina nini cha kujifunza kutoka kwa Rais Magufuli kuhusu mapambano dhidi ya COVID-19 na mtazamo wake na msimamo wake?
Kwanza, rais wetu aliweka msimamo tangu mapema kabisa kwamba Tanzania, wananchi wa Tanzania wana uwezo wa kujikinga na huu ugonjwa, wana uwezo wa kutumia rasilimali walizonazo, tiba asili inayohusisha mimea mbalimbali pamoja na kujifukiza, wakapata kinga ambayo, kwa sababu kikubwa kwenye corona ni mwili uwe na uwezo wa kupambana na virusi. Ndio maana unapewa kinga, unapewa chanjo, sababu ni hiyo hiyo. Kumbe ukila vyakula fulani fulani, ukitumia tiba asili aina fulani iliyothibitishwa kwamba ni salama, unaweza mwili wako ukapata kinga ya kutosha kupambana na athari ya virusi. Sasa hiyo tumeona nguvu yake mwaka jana corona ilipoingia Tanzania, wananchi walihamasika wakatumia kila aina ya tiba asili, kila njia ya tiba asili, na kwa kuelekezwa na wataalamu katika matumizi yake, na hatukuwa na athari kubwa kama ambavyo tumeona kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo sisi tukaamini kabisa kwamba kumbe Tanzania tunaweza. Lakini hata swala hili la chanjo, anachosema Mheshimiwa Rais ni kwamba tusikimbilie chanjo ambayo bado iko kwenye majaribio, na ni ukweli usiopingika, bado iko kwenye majaribio, na tumeona hizi athari, na tumeona mataifa makubwa, Ujerumani na nchi kubwa kubwa kama hizo, wakisema hebu kwanza tusubiri.
Tumalizie mazungumzo yetu, Profesa Mgaya, neno lako la mwisho, unawaambia nini Watanzania katikati ya vita hii inayoelezwa kuwa ni vita ya kiuchumi, hasasa ukiangalia namna ambavyo mataifa mengine yanaitazama Tanzania?
Neno langu ambalo naweza kusema sasa hivi ni kwamba Wizara ya Afya imetoa maelekezo tangu mwaka jana ya kufuata kujikinga na magonjwa, sio tu corona, magonjwa ya kuambukiza na hata yasiyoambukiza, lakini hasa ya kuambukiza. Ilitoa mwongozo ambao wananchi wanashauriwa na wanasisitizwa waendelee kuzingatia ule mwongozo wa kujikinga na magonjwa yanayoambukiza na hasa haya ambayo yanahusu mfumo wa kupumua. Maelekezo yapo ya wizara wazi kabisa. Lakini kingine ni kwamba wananchi waamini kwamba wataalamu wa nchi hii wanaendelea kutafuta suluhu, kutafuta dawa ambayo iwe ni chanjo au dawa mbalimbali ambazo sasa hivi ziko kwenye majaribio, lakini tunafahamu kabisa kwamba wananchi wamezitumia na zimewasaidia, na sasa tuko kwenye sayansi sasa ya kujiridhisha kwamba hizi dawa zina uwezo mkubwa kiasi gani wa kufanya kazi, na kama kuna athari yoyote ambayo hatuitegemei, kwa sababu hizi dawa zimekuwa zikitumika na wananchi miaka nenda rudi, lakini viwango vya kuvitumia au dozi ile. Kwa hiyo kuna vitu vya kisayansi vya kitafiti ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye hiyo vita kama wanasayansi, kama wataalamu katika masuala haya, na wananchi waendelee kuamini kabisa kwamba msimamo ambao Tanzania imechukua ni kwa manufaa ya wananchi na kwa manufaa ya nchi yetu.
Asante sana Profesa Mgaya kwa kushiriki nasi katika TBC Aridhio.
Asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC Aridhio, huyo ni Profesa Yunus Mgaya ambaye ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Kikubwa ambacho tumejadili ni kuhusu Tanzania na mtazamo wake dhidi ya chanjo ya COVID-19 na kile ambacho kinaendelea duniani wakati mataifa mbalimbali yakisimamisha chanjo ya COVID-19 ambayo imeelezwa kuleta madhara na kusababisha hata vifo vya watu.